Mshtuko, huzuni, majonzi ndio hali iliyoshuhudiwa mapema leo katika kijiji cha Maguguni, Thika Mashariki, kaunti ya Kiambu, baada ya wenyeji kupata miili ya wawili wanaodaiwa kuwa wapenzi. Wawili hao wakiaminika kufariki siku ya Jumamosi. Timothy Ndirangu mwenye umri wa miaka 23 anadaiwa kumuua mpenziwe Grace Wanjiru mwenye umri wa miaka 27 aliyekuwa mwalimu wa shule moja ya msingi katika eneo hilo. Inaarifiwa kuwa hayo yalisababishwa na tisho la Wanjiru kutishia kumwacha.
Monday niliitwa huko nini unaitwa Ngoriba, ati walikosana akampeleka polisi na hiyo msichana. Sasa kumpeleka polisi wakaandikania wamewachana. Sasa vile waliandikania wamewachana, sasa kijana ako na miezi kadhaa kujangi nyumbani.
Ndirangu aliyekuwa muhunzi alikuwa amemwacha mkewe na wanawe wawili na kuanza uhusiano na Wanjiru aliyehamia katika eneo hilo mwezi Oktoba mwaka jana, akidaiwa kuwa alikuwa amelalamika kuwa Wanjiru alikuwa ameharibu uhusiano wake na familia yake.
Kuwa mtu hardworking juu alikuwa na kazi yake ya welding. Kuanzia venye aliweka kazi yake, mimi sijaiona akiwa na hizo tabia.
Wasichana ni mingi, wavulana ni mingi, si mtu akikatawa aende pale achukue hiyo mwingine ama akae.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.